Tumekuja kwa ajili ya tukio hili la kusikitisha kabisa ambalo limetokea katika kijiji hiki. Ilikuwa ni jana majira ya mchana, ilikuwa around saa 6 hivi, tulipokea taarifa kutoka kwa mkuu wa polisi wa wilaya hii ya Magu ambaye ni huyu hapa, akituambia tukio hili baya. Kuna mwanamama mmoja mkazi wa Nyanguge ameokotwa akiwa amekwisha poteza maisha, lakini tukio lenyewe linaonyesha kama vile huyo mama ameuawa, kwa sababu sisi tunaamini mhalifu hatoki mbali. Na unaweza ukashangaa huyo mhalifu yuko humu, na unaweza ukashangaa pia amenitizama na mimi ninavyoongea namna hii, na unaweza ukashangaa pia anajifanya anasikitika hapa tulipo hapa. Na viongozi tumekuja kulishirikisha ili lijue kwamba lina dhamana ya kuhakikisha kwamba hawa au huyu au nani aliyehusika. Nyinyi mna jukumu la kupata taarifa zozote zile kwenye maeneo haya ambapo tukio limetokea au ambapo tukio halijatokea, kuwabaini watu ambao ni wahalifu au wana mpango wa kufanya uhalifu mkubwa au mdogo, kwa kuwafichua kwa viongozi wenu hawa, lakini kubwa zaidi kwa jeshi la polisi. Kuomboleza kwako kutakuwa hakuna maana kama unamjua mhalifu alafu hutaki kusema, alafu unaomboleza, alafu unagaragara. Tumekuja kuwakumbusha kutoa elimu na makatazo ya vitendo vya ushirikina na imani potofu za ushirikina ambazo zimejaa kwenye akili za watu wengi, ili tubadilike, tuache fikra potofu kwamba, ili watu wabadilike, waache fikra potofu kwamba utapata samaki wengi ukiua mtu, sijui ukapeleka kidole cha katikati. Natoa mfano tu. Kama ni tiba asilia zipo, si ndio? Tiba asilia zipo, si ndio? Lakini utapeli, na nyinyi hacha kuingia kwenye mikono ya matapeli, waganga matapeli ambao wamejaa kila kona. Waganga wote wanaofanya biashara, wanaofanya shughuli za uganga pasipo kufata taratibu, pasipo kufata sheria, pasipo kufata kanuni za tiba asili. Waganga matapeli wanaodanganya watu kwa lengo la kutaka kujitajirisha. OCD, endesha operation.
Ndio afande. Sawa.
Kamata, fata sheria, fata taratibu, wawajibishwe kwa sababu wanafahamika. Hakuna askari anayeogopa mambo kama hayo, au sio? Kama mtu anavunja sheria za nchi, kamata, achukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria, kwa sababu sheria zipo, haziruhusu vitu kama hivyo. Haziruhusu upigaji wa ramli, si ndio? Hasa ramli chonganishi haziruhusu. Na mseme kwamba ile tukio lio la mwisho, lakini haliwezi kuwa la mwisho hivi hivi bila kuhakikisha kwamba yule aliyefanya ile tukio wote mnashirikiana kuhakikisha kwamba anakamatwa, anajulikana, kwa sababu hasipojulikana atawatesa. Ambaye amenisikia na asikie, atakaye kwenda kuyazingatia na ayazingatie, lakini lazima tukubaliane kimsingi kwamba ili tukio liwe la mwisho. Na hili jambo nililosema la zawadi ya shilingi milioni 1.5 sijaja kutania hapa. Kwanza mimi sio mtani wenu, na watania ili iweje? Hela zipo, ni wewe mwenyewe kuchakalika, kwa sababu taarifa, kwa sababu mimi najua mnamjua mtu aliyefanya ile tukio. Nina taarifa za kutosha kwamba mnamjua tena wote hapa mlivyokaa.
Sasa kama unafahamu dhamira ikusute kwamba unaachaje mwenzako anapoteza maisha, wewe una uhakika gani kwamba si wewe unayefuata? Tutoe nini taarifa au sio?
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.